Naam. Masala mengine ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu wayasalunaka an dhil qarnain. Mwenyezi Mungu asema qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, nitawasomea na kuelezea habari ya Qarnain. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Qarnain ni katika wale ambao yani Mwenyezi Mungu ameelezea kwa upana zaidi katika Suratul Kahf, na Mtume akaelezea ummati wake na wakajua nini habari ya Qarnain, na kwa sababu ya maslaha ya umma wakati ule na mpaka sasa. Masala maisha mawili, wayasalunaka anil jibal, kwa sababu Maka majabali mengi na Makureshi wayaona na wengine hawezi, yani walikuwa wanauliza masala mengine kuhusu akiuliza haya majabali makubwa ambayo tuyaona, na majabali hayamei, majabali huumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bab huumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa makubwa yale, kwa ukubwa wale ya majabali, Mwenyezi Mungu alimwambia faqul yansifuha, Mwenyezi Mungu atayapeperusha, rabbi nasfa fayadharuha qa'an, siku ya kiyama fayadharuha qa'an safsafa, atawacha ni ardhi chambarare iko sawa sawa, la tara fiha iwajan wala amta, huo ni bonde, huo ni lote, iko ardhi sawa sawa. Hapo watakapoona majabali yamekuwa ni hali ingine, yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya, kwa sababu katika dalili za kiyama nazo hizo kubwa, waona majabali yanapeperushwa, majabali mazito hayavundiki, mwanadamu hutukua miaka miaka avunde majabali na mangine hushindwa. Yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la, siku watakapoona majabali yanapeperushwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ayapeperusha siku ya Kiyama. Yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashaat al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, watamfuata mlinganiaji, watafuata yale ambao waliambiwa wafuate leo hawatakufuata, watafuata Qur'ani, wale ambao wanawalingania watu kwenye Qur'ani, watu watawafuata. Yawmaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kila ambao alikuwa akilingania atafuatwa, hakuna yani kwenda jongo. Wa khashaat al-aswatu lirrahman, na watu watakuwa kimya. Watu watakuwa hakuna mwenye kutoa nyoko nyoko zake, sauti zote zimekuwa kimya kwa sababu wameyaona yale makweli, wameona ule ukweli ambao walikuwa hawauamini, sasa wamekuwa wanaamini. Hizi zote ni dalili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam au masuala ambayo Mtume akiulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya urefu sana sana. Masala mwisho, yasalunaka ahlul kitab an tunazzila alaihim kitaba minas sama, wamepewa vitabu hawa, wana Taurati na Injili, lakini Mwenyezi Mungu pia amewajibu Qul yasalunaka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaba minas sama. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema qad sa'alu Musa akbara min dhalika faqalu arina Allaha jaharatan faakhadhathum as-sa'iqatu bidhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat fa'afawna an dhalika wa atayna Musa sultanan mubina ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Haya masala yenyewe Musa alimuuliza, na Bani Israeli wengine walikuwa kama yani kuteza shere, kumteza shere Mtume sasa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake faqad sa'alu Musa, hata usibabaike nao wewe. Musa walimuuliza masala zaidi hayo, akbara min dhalik. Walimuuliza nini? Faqalu arina Allah jahara, walitaka wao kwa Musa, Musa awaonyeshe Mwenyezi Mungu ayanan, kavu kavu, huyu ndio Mwenyezi Mungu, na wakijua mbamo ambayo hayawezekani na hawatomuona Mwenyezi Mungu ila wale waumini ambao watakomwamini watakwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika starehe ambayo atawapa watu peponi ni ile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakshifu alhijab fayara almu'minuna rabbahum, Na hii ni a'dhamu ni'matun au a'dhamu ni'ma ambayo waumini ambao watapawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yaf'ala biha faqira kalla innahum yawmaidhin lamhjubun thumma innahum lasalu jahim. Katika sura nyingine nasema wale ambao ambao hawajaamini Mwenyezi Mungu, kalla innahum yawmaidhin an rabbihim yawmaidhin lamahjubun thumma innahum lasalu jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Waumini ambao wameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atafungua, atauliza, Mwenyezi Mungu atawauliza hal radhitum, mumeridhika? Masala mengi akamwambia ya Rabbana fama lana la nadha, kwa nini tusiwe tumeridhika na kila jambo? Mwenyezi Mungu ata yakshifu an hijabihi fayarauna Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wana itikadi za kupinga, ambao wajitia katika Waislamu kama kwamba hawajui dalili kama hizi, na hili halitakaniwi. Jambo la mwisho ambalo nataka kuelezea, mwenye kufanya dawa ni muhimu awe atastahimili, kwa sababu akiweka darsa, akiweka jambo, awe ataliendeleza, wala asiangalie mbona watu hawaji, madamu hata kama watu wawili watatu, lazima awe atadumu nalo, kwa sababu ni jambo la khairi. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imekuja, yani katika hadithi, miongoni mwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mpokewa na Ibn Abbas, na hadithi hii sahaba Ibn Abbas, yani katika vitabu ya Imam Bukhari na Muslim, asema kwamba baadhi ya mitume ambao walifanya dawa, na hii ni kwamba sisi tusikate tamaa, tusikate tamaa katika kulingania watu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridat alayya al-umam faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun wa ma'a dhalika kullihi kanu alayhim salatu wassalam mustamirina fi da'watihim liaqwamihim ala ahsani siratin wastaqi sariratin fakayfa biman yaghriqu fi bahri al-ya'si wal-qunut min awwal maratin au marrat. Na hii ndio muhimu sana kwa maduati. Unapoweka darasa, unapoweka kusomesha, hata kama ni mtu mmoja endelea naye, hata kama wawili waendelee nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alionyeshwa watu akaona kwamba mitume, baadhi ya mtume wana watu kidogo tu ambao waliofuata. Mwingine mtume ana mtu mmoja, mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni afsahul khalq, ambao mitume ndio mahodari kusema, ana mtu mmoja. Mitume mingine hawana hata mtu mmoja, lakini walilingania watu kwa sababu wao ni watu ambao wanaolingania na kuafikiwa ni kwa Allah Jalla wa Ala. Na hii ndio muhimu sana kwa maduati, tusikate tamaa katika kuwalingania watu, tusikate tamaa katika yale masuala ambayo utaulizwa tukaona kwamba ni twajaribiwa, tukafunga madarasa, bali ni kuendelea nao masuala kama haya na darasa ziendelee ili watu wajue dini yao, na kule kujua dini yao kuna faida kwa umma mzima, kuna faida kwa wewe Mwenyezi Mungu atakupa malipo, na kuna faida kwa wale ambao waliokusikiza hata kama ni mtu mmoja. Lan yahdiyaka Allahu bikan rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Maneno haya aliambiwa Imam Sayyidina Ali radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume alipokwenda kwenye Khaibar. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika jambo ambalo ni zuri na kila mema. Sayyidina Ali aliambiwa la yahdiyaka Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Angalia kazi ya dawa, kazi ya uongozi ni jambo zuri zuri sana. Lau utaongoza mtu mmoja tu, lau utamsomesha mtu mmoja tu, au wale unaosomesha waongoke wawili watatu tu, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo mengi sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifati al-ula an tahdiyana li ahsani al-akhlaq la yahdiha li ahsaniha illa anta, wa an tasrif 'anna sayyi'aha la yasrifuha sayyi'aha illa anta. Allahumma kama hasanta khuluqana Fahasin akhlaqna. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal ahwa wal adwa. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Na'udhu bika Allahumma inna na'udhu bika min al-kasali wal ajaz. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuwashukuru wote wasikilizaji wa Africa TV kwa dawa hizi za mitume ambao mwisho tumeendelea kujiombea dua sote ili tuweze kupata baraka na hizi tabia za mitume ambazo tumezielezea, tupate kuwaigiza, na hasa hasa duat ambao yani wameshika uhatamu ya uongozi wa kuelezea dawa kama hii. Tusikate tamaa, bali inavyotakikaniwa tuendelee na dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wenye kusikiza na wenye kusoma wasiwe ni wazito kuhudhuria darasa na kusoma, kwa sababu ndio jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa jamil anbiya al mursalin wa tabi'uhum bi ihsan ila yawmiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.